Mwanadada Tanasha Donna kila kukicha anaonekana kabisa ni mwanadada ambaye kazikamata hisia za kimapenzi za Diamond Platnumz kutokana na mambo ambayo anakuwa anayafanya. Halafu pili, mwanadada Tanasha Donna ni mwanamke ambaye kavumilia mengi sana, licha ya kwamba watu wengi wanaomshabikia Zarina Hassan, watu wengi wanaomshabikia Hamisa Mobetto wanakuwa wanampa vijembe vya hapa na pale, wanakuwa wanampa misukosuko, wanakuwa wanampa maneno ambayo design kama anaonekana kumkatisha tamaa, lakini anayashinda yale maneno na kuonekana kuwa imara katika penzi lake, au sio? Na kama una kumbukumbu vizuri kwamba licha kwamba watu wengi ambao wanaonekana kule kwenye mitandao ya kijamii hasa kule Instagram kumshambulia, hata familia yake binafsi, familia ya Diamond Platnumz, watu wanasema kwamba ile familia pia inahusika kumpa hashi hashi Tanasha Donna kuhakikisha kwamba kwa namna moja au nyingine maybe anavunja penzi ambalo ameshalianzisha au penzi ambalo analo yeye na Diamond Platnumz. Kama una kumbukumbu vizuri kwamba hapa juzijuzi uliweza kutokea taarifa kwamba Mama Diamond Platnumz kwa sasa hivi yupo katika mgogoro mkubwa sana na Tanasha Donna baada ya yeye kwenda kwa Tanasha Donna kumsalimia mjukuu wake ambaye ni Nasibu Junior, na alipofika pale yule mtoto design kama akaweza kukelwa na zile kelele za hapa na pale, akaanza kulia. Kwa hiyo Tanasha Donna akaamua kumchukua mtoto wake na kumpeleka katika bedroom kwenda kumnyonyesha. Sasa alipofika kule, kwa bahati mbaya, maskini wa Mungu, yule Tanasha Donna akawa amepitiwa na usingizi. Sasa kile kitendo Mama Diamond Platnumz akaweza kuchukizwa nacho, kwa hiyo akaingia katika mgogoro mkubwa sana, na wanasema watu kwamba hata ile sakata la kwamba Officialini alionekana yuko Dubai kwenye lile tamasha la One African Festival, design kama nyuma yake huo mchongo alikuwepo Mama Dangote, ambapo aliweza kumwambia kwamba Officialini aweze kwenda kule Dubai ili aende akachukue mavideo mbalimbali ambayo yataonesha kwamba yupo na Diamond Platnumz, alafu aweze kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram ili Tanasha Donna aweze kuyaona na aweze kuumia zaidi, ili mradi Tanasha Donna aweze kuachana na Diamond Platnumz na kama ikiwezekana basi arudi kwao Kenya. Lakini Tanasha Donna licha kuyaona yale mavideo kwenye ukurasa wa Instagram aliweza kupotezea na kuona hivi tu ni vitu vya kupita, kwa hiyo akaendelea kuwa imara katika penzi lake. Na kama na kumbukumbu vizuri, hata mawifi zake ni moja kati ya watu ambao wanampa hashihashi, licha ya kwamba wanaonekana kumsifia wakiwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Tanasha Donna ni mwanamke ambaye anafaa, anamfiti Diamond Platnumz. Na kama na kumbukumbu vizuri kwamba lile sakata ambalo Queen Darleen alionekana kulianzisha kwenye ukurasa wa Instagram kwamba Tanasha Donna si mwanamke ambaye atolewa na Diamond Platnumz kwa sababu Diamond Platnumz bado anaonekana na safari ndefu sana kimziki. Diamond Platnumz bado anaonekana na mambo mengi sana ambayo anahitaji kuyafanya kimziki. Kwa hiyo akishaoa design kama kuna mambo fulani hivi basi atabidi ayaache, kitu ambacho Diamond Platnumz hawezi kukifanya leo wala kesho. Kwa hiyo Tanasha Donna kuhusu kuolewa na Diamond Platnumz, kutokana na maneno ya Queen Darleen kwamba Tanasha Donna atasubiri sana. Na kama na kumbukumbu vizuri, akaongezea kwamba kutokana na imani yake ya Kiislamu Diamond Platnumz anaruhusiwa kuoa wanawake kuanzia watatu mpaka wanne. Kwa hiyo hata Tanasha Donna akishaolewa na Diamond Platnumz, si ajabu kwamba Tanasha Donna akawa ni mwanamke watatu au wanne, kwa sababu Diamond Platnumz hapa nyuma tayari ana wanawake ambao kashazaa nao, au sio? Kwa hiyo haijulikani kwamba ni nani ambaye ataolewa rasmi au ataolewa na Diamond Platnumz. Hayo yalikuwa ni maneno ya Queen Darleen, lakini licha hayo maneno yote kuendelea, licha ya hizo mikasa zote kuonekana zinamsonga sana Tanasha Donna, bado ameendelea kuwa imara katika penzi lake. Kama wewe ni shabiki mzuri wa Diamond Platnumz na kama wewe kweli unamfuatilia Diamond Platnumz, utagundua hiki kitu ambacho nakiongea hapa kina ukweli ndani yake, au sio? Na kama wewe kweli ni mpenzi wa Diamond Platnumz, manake utajua kabisa kwamba kuna interview mbalimbali ambazo Diamond Platnumz alishawahi kufanyiwa hapo nyuma. Mwenyewe kabisa kwa kinywa chake na kwa akili yake timamu anakiri kwamba Tanasha Donna ni mwanamke ambaye design kama anatofautiana pakubwa sana au ana tofauti kubwa sana na wale wanawake wote ambao alishawahi kuingia nao katika mahusiano, wakina Zarina Hassan, Wema Sepetu, lakini pia Hamisa Mobetto ni wanawake ambao wamezidiwa sifa na Tanasha Donna. Kama na kumbukumbu vizuri, sifa ambazo alikuwa anazitaja Diamond Platnumz ni zile sifa ambazo ni public, sio private, au sio? Na moja kati ya sifa ambayo alisema kwamba inamkosha sana Diamond Platnumz na inayomfanya kwamba Diamond Platnumz aendelee kumpenda Tanasha Donna kila kukicha ni ile sifa ambayo kwamba Tanasha Donna yeye sio mtu wa show off, yani yeye sio mtu wa kujigamba na wala sio mtu wa kuanika maisha yake kwenye ukurasa wa Instagram kama ambavyo wanawake wengi ambao wameshawahi kupita kimahusiano na Diamond Platnumz waga wanafanya. Tunakumbuka kwamba Zarina Hassan ni mwanamke ambaye Ana jina, ni mwanamke ambaye ni star, ni mwanamke ambaye alishawahi kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, lakini kipindi hiko bado alikuwa ni star, au sio? Hata Diamond Platnumz kipindi anamkuta huyu mwanamke katika maisha yake, alikuwa ni mwanamke ambaye ana jina, ni mwanamke ambaye alikuwa na fans wengi, alikuwa na mashabiki ambao wanamfuatilia kila kukicha. Sasa tukumbuke pia, lakini huyu mwanamke Zarinah Hassan ni mfanyabiashara, kwa hiyo kucommunicate na wateja wake wote lazima atumie Instagram, au sio? Kwa sababu hauwezi ukatangaza biashara yako, hauwezi ukawasiliana na mashabiki wako, kuwajulia hali mashabiki wako, lakini pia kujua kuwajuza mashabiki wako kwamba nini ambacho unatarajia kufanya au nini ambacho unafanya kwa kuwapigia simu, tofauti na kuwasiliana nao kutumia Instagram. Kwa hiyo mwanamke huyu anaonekana kabisa kwamba maisha yake rasmi au maisha yake yote yote alikuwa na be controlled na Instagram, au sio? Tukija pia kwa Wema Isaac Sepetu, mwanadada huyu ni stylish, mwanadada huyu ni bongo movie, lakini pia ana kazi nyingi tu, biashara nyingi pia. Sasa zote hizo ili kuwasiliana na mashabiki wake, lakini pia kuwasiliana na watu ambao wanamfuatilia, wateja wake wakiwemo, wote anawasiliana nao kupitia Instagram. That's why anasema kwamba maisha yake 90% yamelai sana kwenye Instagram. Kwa kila kitu ambacho anakifanya, design lazima wasitoe mashabiki au awaambie mashabiki kupitia Instagram. Kwa mfano tena, Hamisa Mobetto ni mwanamke ambaye anafanya muziki wa Bongo Flava, au sio? Kwa hiyo ni mwanamuziki msanii huyu, lakini pia ni video vixen, lakini pia licha hivyo ni mfanyabiashara. Kwa hiyo kuongea na watu wote, mashabiki, wateja, lakini pia watu ambao wanapenda kumfuatilia, lazima ana communicate nao kupitia Instagram. That's why wanawake hawa kwao Instagram imekuwa kama part ya maisha yao, au sio? Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba hizo pia zilikuwa ni moja kati ya tabia ambazo Diamond Platnumz alikuwa anachukizwa nazo sana kwa yule mwanamke ambaye kila kitu chake anakifanya kwa kuonesha kwenye Instagram, au sio? Sasa Tanasha Donna yeye anasema kwamba ni mwanamke ambaye design yuko tofauti sana na hao wanawake ambao maisha yao huaga wanayaanika sana kwenye Instagram. Tanasha Donna yeye kidogo amekuwa ni tofauti kwa sababu maisha yake yote hayaoneshi kwenye Instagram, na hata kama unakumbukumbu vizuri kwamba Tanasha Donna baada ya kujifungua amekaa zaidi ya mwezi mzima na kitu bila kuposti kitu chochote kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini ingekuwa ni wengine basi wangekuwa na posti each and every event ambazo zinakuwa zinatokea kwenye maisha yao, au sio? Lakini Tanasha Donna yeye amekuwa ni tofauti, ameweza kukaa kimya na ameweza kuposti picha kadhaa tu hivi karibuni. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba Tanasha Donna ni kweli hapendi Instagram, na hata kama anaipenda basi ni kwa kiasi kidogo sana. Licha kwamba Tanasha Donna ni mwanamuziki, licha kwamba Tanasha Donna ni radio presenter, lakini pia kwake Instagram imekuwa ni pati ndogo sana kwenye maisha yake, au sio? Kwa hiyo ni moja kati ya sifa ambazo Diamond Platnumz kwa kinywa chake alishawahi kukiri kabisa kwamba yes, hii ndo inamfanya ampende sana, anaendelee kumjali sana Tanasha Donna. Na huenda kupitia hii sifa hata zile kauli ambazo waga anazitoa japo za mafumbo fumbo kwamba atakuja kumuoa Tanasha Donna, huenda kupitia hizi kauli mbalimbali ambazo anakuwa anazitoa kwenye interview mbalimbali, huenda zinaweza zikadhihirisha kwamba kweli Diamond Platnumz anaweza akaja kumuoa Tanasha Donna, kama sio leo basi ni kesho, au sio? Na hata ukifuatilia siku yake ila kuzaliwa, Diamond Platnumz alishawahi kuambiwa kabisa na Paul Makonda kwamba sasa hivi kashakuwa kijana mkubwa, kwa hiyo licha ya yeye kuwa na watoto, lakini pia maisha yale ya kutangatanga basi anatakiwa ayaache, bali aweze kumuoa Tanasha Donna na waweze kujenga familia, wawe na mji wao, waishi pamoja, au sio? Na aache kutangatanga leo na huyu kesho na huyu. Huo ndio ulikuwa ujumbe wa Paul Makonda, na Diamond Platnumz aliweza kusema kwamba basi tumwombe Mungu ili huyu mtoto au Tanasha Donna tuweze kumchukua jumla jumla. Japo watu wengi sana walionekana kwamba ni kweli wanamsupport Diamond Platnumz, lakini kuna wachache walionekana kwamba kumpinga Diamond Platnumz kwamba ameongea tu hivyo, lakini Diamond Platnumz bado ataendelea na uplayboy wake wa kubadilisha badilisha wanawake au wasichana kila kukicha. Kwa hiyo kupitia hizo interview mbalimbali Diamond Platnumz kabisa inaonyesha mwanamke ambaye anaweza kamuoa kama sio leo wala kesho, basi atakuwa ni Tanasha Donna, au sio? Shusha comment yako kuhusiana na hiki kitu ambacho mimi nimekusogezea, lakini pia kusubscribe itapendeza.